Naam, msikilizaji ama mtazamaji wa online ya Hanang Update katika magrupu yetu mbalimbali. Leo MC Timo nimetembelea katika shule ya msingi Eshkesh. Maajabu yaliyopo katika shule hii ambayo ina zaidi ya wanafunzi 460. Sasa wanafunzi wengi huandika chini kuanzia madarasa ya juu mpaka ya chini kabisa. Darasa lenye madawati utakuta kuna madawati 9 tu, na huku mkuu wa shule hiyo kwa masikitiko makubwa akieleza
47. Hata useme wakae watatu, useme wakae wanne, hawatoshi. Lazima watakaa chini. Je, wanakaaje chini? Hali ya chini iko hivi. Baba unayemnunulia mtoto wako daftari nyumbani atakuja anaandikia wapi? Anaandikia chini hapo. Day one tu madaftari yamechakaa, hayafai. Madarasa letu, madarasa yenye sakafu ndio yale ambayo hali yake ndio ngumu ya ukuta. Kule ndio kuna sakafu ambayo hata mtoto anaweza kuandikia chini. Na kwa nini mtoto aandikie chini? Sisi kwenye kufundisha mtoto hawezi kuomba kwa kuandikia chini. Haiwezekani. Tusaidie jamani. Pita hapo tutaona hali halisi ya madawati ya watoto wetu walio
Na hapa kamati ya halmashauri kuu ya kijiji cha Gabadau walifika katika shule ya msingi Eshkesh na hatimaye kushuhudia kile ambacho ni cha ajabu kwelikweli. Ikiwezekana share taarifa hizi zimfikie hata waziri wa elimu ama hata rais, pengine wanafunzi hawa wanaweza kusaidika. Hatuwezi kujiita uchumi wakati huku wanafunzi wetu wakiandika chini na pengine madarasa yamekuwa na kuta zilizotengeneza nyufa, na ukifika hapa pengine ingekuwa ni wewe ungetimua mbio. Maskini ya Mungu, mwalimu huyu bado ana moyo na anapambana.
Watoto wanne wenye miili mikubwa kama nawakalisha watoto wanne.
Hakika Hii ni Tanzania.
Kweli kwa sisi kiufundishaji inatupa ngumu sana. Haya, humu ndo hivi anatokezea upande wa pili kule, yaani watoto wanawasiliana wa darasa hili na darasa lile kwa utaratibu huu.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Eshkesh iliyoko katika kijiji cha Gabadau wilaya ya Hanang. Mimi ni MC Timo, ni mjumbe tu na mjumbe hauawi.